Mikataba ya kimataifa ni moja ya vitu ambavyo kwa muda mrefu vimekuwa vikisaidia kuchagiza ukuaji wa maendeleo ya taifa moja, lakini pia kuboresha mahusiano kati ya taifa na taifa au upande na upande. Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zimejikita kwenye kuboresha mahusiano kwa kufanya mikataba tofauti tofauti na nchi tofauti tofauti ulimwenguni. Wengine wanaita international contracts, kuna agreements, kuna treaties ambazo sisi kama nchi tumeziingia. Sasa katika kufahamu hizi ama hii mikataba ina umuhimu gani kwetu sisi kama Tanzania, leo tunaye Bwana Hamza Jabir Mahoka, yeye ni wakili lakini pia ni mtaalam wa masuala ya kisheria hususan kwenye masuala ya cybercrime, corporate law, real estate, investment, immigration pamoja na litigation. Lakini pia ninaye Bwana Jebra Kambole, yeye ni wakili wa Mahakama Kuu, lakini pia ni mtaalamu wa masuala ya kisheria na alishawahi pia kuhudumu kupitia TLS. Karibu sana.
Asante sana.
Karibuni sana.
Asante sana.
Labda tuanze mjadala wetu. Mikataba ya kimataifa ni kitu gani?
Okay, asante sana. Watanzania wanatakiwa waelewe tu kwamba mikataba ya kimataifa ni ile mikataba ambayo nchi kadhaa inaingia na kwa malengo kadhaa. Kuna mikataba ya kimataifa dhidi ya watu, naweza nikasema mambo human right, wanaangalia haki za binadamu, inaangaliwa kwenye maeneo hayo. Lakini kuna mikataba ya kimataifa kwenye mambo ya afya ambayo nchi zote duniani inakubaliana endapo inatokea jambo fulani, miongozo yake ikoje. Nafikiri Watanzania watakumbuka kwa mfano kipindi cha COVID-19, misaada ambayo waliiona inatoka duniani kote ni sehemu ya mikataba ambayo imefanyika duniani. Lakini niendelee kwa kusema tu kwamba kuna mikataba ipo mingine ambayo ya kimataifa ambayo kutokomeza maybe ukatili dhidi ya wanawake duniani, yani general kwamba wanawake wote duniani wamewekewa mikataba maalum inao protect wao dhidi ya niseme sio kwamba kwa Kiswahili nisemeje kwamba wasiwe wanafanywa mambo mabaya, yani kwamba ukandamizaji, mikataba ya kimataifa dhidi ya watu ambao wanakandamiza watu.
Au kusema kama ukandamizaji vile.
Lakini kuna mikataba ya kimataifa imewekewa dhidi ya unasema human trafficking.
Yes.
Hiyo ni international, nasema ni international agreements hizo ambazo zenyewe ni kwamba haziruhusu kuwasafirisha maybe watu niseme watu especially watoto wadogo maybe au hata watu wazima, lakini kwa ajili ya biashara. Unawatoa nchi moja nchi moja, ukikamatwa hiyo ni kosa kisheria. Na hii mikataba ipo duniani, na maana sasa dunia imekubaliana. Lakini mikataba mingine ya kimataifa kwenye mambo ya criminal, kwa mfano ikitokea mtu amefanya hapa ya kiuhalifu, amefanya kosa Tanzania lakini sio Mtanzania, position ikoje?
Yes.
Wanao uwezo wa kumcall for nchi fulani kamuomba. Sasa tunakuwa na mikataba ya kimataifa ambayo tumeingia, ikitokea jambo fulani sisi tunashirikiana kwa pamoja. Nafikiri ndugu yangu naye ataelezea zaidi.
Karibu Jebra, wewe kwako mikataba ya kimataifa ni kitu gani?
Nafikiri kama alivyosema wakili msomi Hamza, kuzungumzia tu vitu vichache ni kwamba mikataba ya kimataifa ni makubaliano baina ya nchi na nchi au nchi zaidi ya moja zinakubaliana kwenye maeneo fulani fulani, kwenye ushirikiano wa aina fulani. Kwa hiyo kwa sababu nchi sio kisiwa ambacho kinajitegemea, nchi zinategemeana, na changamoto za kati ya nchi na nchi ndo zilipelekea watu waamue kuingia kwenye makubaliano kwamba tukubaliane ni vitu gani ambavyo tutakuwa tunaheshimiana baina ya nchi na nchi. Na hii mikataba mingi imekuwa maarufu baada ya nchi nyingi kuanza kupata uhuru sasa. Sasa inabidi nchi moja itume balozi kwenda kwenye nchi nyingine. Yule balozi kwenye nchi nyingine ataishije? Atakuwa na uhusiano gani? Nchi na nchi zinataka kufanya biashara, zina makubaliano fulani fulani. Kwa hiyo mikataba ya kimataifa basically iko aina mbili, kati ya nchi moja na nchi nyingine ambayo anaita bilateral agreement au multilateral agreement ambayo ni nchi zaidi ya moja. Kama ni mkataba wa uanzishaji wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, unakuta Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, saizi kuna Congo, kuna
South Sudan.
South Sudan, wote wanajaribu Kuingia, Somalia nao walikuwa wanataka kuingia. Kwa hiyo unakuta wanataka kuwa na uhusiano kwenye maeneo fulani fulani, lakini mara nyingi kutokana na changamoto ndo wanakubaliana. Kwa hiyo zinatofautiana kutoka eneo moja kwenda kwenye eneo jingine, kutokana na lengo moja kwenda eneo jingine. Kwa hiyo changamoto zinavyozidi kuongezeka ndo mikataba ya kimataifa inazidi kuongezeka. Kwa hiyo ipo ya aina mbalimbali, lakini lengo kuu ni kuhakikisha kuna ushirikiano baina ya nchi na nchi kwenye maeneo fulani fulani.
Jebra, umefafanua vizuri. Labda mimi kuna muda, ngoja niweke kwa Kiingereza ili nieleweke vizuri. Kuna muda unasikia Tanzania imesign an international contract. Kuna muda unaambiwa Tanzania imesign an agreement. Kuna muda unaambiwa Tanzania imeridhia certain convention. Hivi vitu, hizi terminologies zina tofauti gani ukisikia contract, treaty, convention, agreement?
Unajua hizi mara nyingi ni nomenclature, ni majina yanaitwa tofauti tofauti, lakini lengo lake unakuta ni moja. Sio tu kuna wanaita agreement, convention, kuna mengine wanaita pact, kuna wengine wanaita protocol, kuna wengine wanaita Accord, kuna wengine wanaita declarations.
Accord. Ndio.
Umenipata?
Yes.
Kwa hiyo unakuta ni majina tofauti tofauti, lakini kwa mfano kwa contract mara nyingi inakuwa ni ya kibiashara. Contract agreement inakuwa mara nyingi inakuwa ni ya kibiashara. Kama Tanzania inaingia na nchi nyingine kwenye masuala ya kibiashara, nchi inaweza kaja kuwekeza kwenye nchi nyingine. Kwa hiyo inakuwa ni pure commercial, ni mkataba wa kibiashara. Lakini treaty unakuta kuna, kwa mfano duniani kuna kitu kinaitwa Vienna Convention on the Law of Treaties ambao ni mkataba wa kimataifa unaotoa utaratibu wa nchi na nchi zinakubalianaje. Ni kama framework vile agreement.
Kama mwongozo hivi.
Kama mwongozo vile. Umenipata? Kwa hiyo treaty mara nyingi inakuta ina au treaty au agreement, international agreement mara nyingi inakuwa ni kati ya nchi na nchi, lakini element yake inakuwa ina binding nature. Inabana nchi. Ina binding nature. Lakini unakuta protocol ni makubaliano, sasa sijui nisemaje kwa Kiswahili, lakini itifaki, kwa lugha nyingine inaita itifaki. Inakuja itifaki ni zao la mkataba mmoja. Kwa mfano tuna mkataba wa Afrika haki za binadamu na haki za watu, The African Charter on Human People's Rights, ambao tunaita Banjul Convention, Banjul Charter.
Ndio.
Ndani yake ya Banjul Charter kuna protocol, kuna kitu kama Maputo Protocol. Yes, ambayo imetoka na zao ile na kuna protocol ya kuhusiana na haki za watoto. Kwa hiyo unakuta ile itifaki inatoka kwenye mkataba mkuu kwenye hiyo charter ambayo mmekubaliana.
Kuna hiyo charter.
Kwenye katiba yetu sisi tumeweka kwamba tutaendesha nchi kwa kuheshimu.
Ukisema binding nature manake haiwasukumi viongozi kutekeleza.
Haiwalazimu kutekeleza.
Ndio.
Haiwalazimishi kutekeleza. Yes, ndo essence inakuja. Kwa hiyo unakuta zinatofautiana tofauti, lakini lengo lao linakuwa moja. Lakini utofauti kati ya treaty na hizi zingine unakuta kama nilivyosema protocol, unakuta hiyo itifaki ni zao la mkataba fulani. Unakuta mtu kuna haki fulani anazikubali, zingine hazikubali. Mama, kama unazikubali hizi unaweza ukazitunza, hizi unaweza ukaingia, hizi unaweza ukafanya hivyo. Kwa hiyo maneno kama charter, protocol, convention, covenant, zote zinakuta ni nomenclature, lakini tofauti yake unakuta kuna mingine ambayo ina bana nchi wanachama, kuna nyingine ni kama soft law tu, kama hiyo Universal Declaration of Human Rights. Lakini Universal Declaration of Human Rights pamoja na kwamba ni haina binding nature ukiangalia katika hali ya kawaida, lakini saa hizi imekuwa na hadhi inaitwa international customary law. Yes.
Kwa kama nimekuelewa vizuri, kwa mfano labda mkataba wetu sisi na DP World ili ina qualify kuwa international contract.
International contract ili iwe international contract inaweza ikawa international contract kwa essence ya biashara, kwa essence ya commercial, lakini sio kwa essence ya hizi kama nilizotolea mifano.
Ndio.
It's a commercial kwa sababu ni biashara, wamekubaliana watajibana vipi, wakiwa na mgogoro wataenda wapi, ukishindwa kulipa watafanyeje, watakamataje mali, wataendesha kila kitu ni commercial, pure commercial. Lakini it's an international contract kama kuna nchi ya kimataifa au kuna shirika la kimataifa ambalo limefanya nini, Ambalo mmeingia nalo makubaliano. Na international nature inakuja kwa sababu huyu ni mgeni.
Ndio.
Sio mzawa, ni mgeni, amekuja kwenye nchi yako, anataka kuona utaratibu fulani fulani wa kufanya kibiashara. Tofauti na hii mingine ya kama niliyokuwa naitolea kama ya Afrika Mashariki au the African Charter on Human People's Rights. Yani enforcement mechanism bado iko chini sana. Lakini kwingine ukikiuka kuna hivi, kuna interest, kuna gharama, kuna nini, yani kuna mambo mengi sana.
Lakini kwa kuongezea hapo, Jebra ameongelea kuhusu issue ya enforcement na non-enforcement ambayo kuna baadhi ya sheria zinakuwa enforced na zingine haziwi enforced.
Ndio.
Niko interested kuongelea hapa ambapo issue kwa mfano ya kidiplomasia na issue ambayo zile non-enforcement, kwa mfano wanavyokutana kwenye diplomat sessions. Mmeona kuna mikataba mbalimbali inaingiwa na Tanzania kwenye sessions, unaelewa, zinaitwa zile inaitwa side discussions. Au sio bwana? Unapokuwa side meetings, kwa mfano president anapotembelea nchi nyingine ana sign mikataba mbalimbali. Sasa ile mikataba ambayo ana sign, ingawa I bind, lakini nataka kujua kwamba Tanzania kama Tanzania ni nchi na kama nchi ina heshima yake duniani. Sasa na wanaosaini mikataba ni marais. Kwa mfano rais wa Tanzania anasaini mkataba na rais wa nchi nyingine. Ingawa I bind ile mikataba, lakini inaheshimiwa kwa sababu unasema zile ni respect.
Hamza ananikumbusha kitu kimoja kinaitwa Kilatini wanaita pacta sunt servanda. Maana yake kwamba mikataba lazima muiheshimu na muitekeleze in a good faith, kwa nia njema. Kwa hiyo misingi mikuu ya mikataba ya kimataifa ni hicho kitu kinaitwa pacta sunt servanda, ambayo nchi lazima muheshimu mkataba in good faith kwa sababu mna relation. Yani wewe una balozi wa Tanzania, kuna balozi wa Tanzania Kenya, na Kenya wana balozi wao hapa. Mkimuumiza huyu na wenyewe wanamuumiza kule. Kwa hiyo lazima muhusiane. Mkikubaliana bana, tutatoza mazao haya kodi kiasi hichi. Wakitoa kule wakileta kodi hiyo hiyo, wakitoa huku kupeleka kule kodi hiyo. Kwa hiyo kuna hiyo heshima anayosema binding nature yake inakuja kutokana na ni vizuri kujiheshimu au ni vizuri kuheshimu yale makubaliano. Kwa hiyo kama ukubaliana nayo usifanye nini, usiheshimu. Lakini nitaka kugusia kwamba tofauti nyingine ni kwamba sisi hiyo mikataba ya kimataifa kwa Tanzania ili iwe na binding nature, iwe na force, ni lazima kuna kitu wanaita ku ratify, kuridhia. Wanasema kuridhia mikataba. Ukisoma katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 63 ibara ndogo ya 3e inasema majukumu mojawapo ya bunge ni kupitia na kuridhia mikataba ya kimataifa. Kwa hiyo ukiuridhia mkataba wa kimataifa kupitia bunge unakuwa ni sehemu ya sheria za nchi yako. Ndio hicho kitu, ndio maana ukuta mikataba mingi ya kimataifa tunasita kuridhia, tunaenda tuna sign, lakini kuridhia sasa iwe sehemu ya sheria inakuwa ni changamoto.
Sisi hapa nakumbuka mara mwisho tulikuwa tuna Energy Summit, tukaja na Dar es Salaam Declaration on Energy ambayo nadhani sio famous sana, lakini ni kitu ambacho tulikubaliana namna ambavyo tunakwenda sisi kama nchi za Afrika kwenye matumizi ya energy, hususan uzalishaji wa umeme. Kama unakumbuka tukaja na ule mradi wa tufikia angalau nusu ya watu ambao hawana umeme. Afrika iko milioni 600, sisi tukasema angalau tufikie milioni 300. Kwa sasa hivi tunajipima. Nataka niangalie tunapoingia mikataba ama tunapofanya hizi declaration, haya maazimio ya pamoja, kipimo ambacho kinatuguide kwenye kuangalia tumetekeleza kwa kiwango gani kinakuwa ni kipimo cha nini hasa? Ni nchi husika ndio wanajipima au panakuwa pana muongozo wa pamoja wa kuangalia kipimo?
Nafikiri kitu kimoja ni kwamba mara nyingi declaration, dunia inakoelekea mara nyingi sana declaration au mikataba ya kimataifa lazima itafute, iunde mechanism ya kufanya tathmini au kusimamia hayo ambayo mnakubaliana. Lazima muunde utaratibu. Lazima muunde chombo. Hamwezi mkaacha tu kitu kinaning'inia hivi. Mkikiacha hakina mashiko ni ngumu sana kutekelezeka. Tunafahamu sisi binadamu jinsi tulivyo. Na nchi ndo zinaongoza na sisi binadamu wa kawaida. Nikupe mfano, kwa mfano mkataba wa Afrika Mashariki.
Ndio.
Wa uanzishaji wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Yes.
Walijua tunaanzisha Jumuiya ya Afrika Mashariki. Walijua kuna misingi ambayo tunakubaliana kama nchi wanachama. Lakini wakasema sasa kwa sababu tuna misingi lazima kuna migogoro itatokea. Na migogoro ikitokea tuanzishe mahakama.
Kwa walianzisha mahakama ya Afrika Mashariki, walianzisha bunge la Afrika Mashariki, walianzisha summit ya mawaziri ya Afrika Mashariki ili kuhakikisha kwamba haya tunayokubaliana haya tunatekeleza. The same applies to the African Charter on Human People's Rights. Na yenyewe ilianzisha the African Commission on Human and People's Rights na wakaanzisha the African Court on Human and People's Rights. Kwa zote hizo ni kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna njia ya kufanya tathmini au ya kusimamia hayo mambo mbalimbali ambayo mnakubaliana. Kwa hiyo ni lazima katika mnavyounda declaration, mnavyounda pact au accord au treaty, lazima ndani ya treaty mkubaliane kufanya namna nzuri ya kusimamia kile ambacho mnakubaliana.
Ndio.
Msipoweka miundombinu mtapata changamoto.
Ndio.
Kwa mfano nimetoa kwa mfano Universal Declaration for Human Rights, wakati wanaanzisha mwaka 1948 ilikuwa haina njia nyingine. Kwa hiyo wakafika wakakubaliana wakarudi. Lakini ikashindikana, ndio maana mwisho wa siku wakaja wakaanza kuanzisha hizi protocol. Wakaanzisha kwa ajili ya civil and political right na nyingine wakaanzisha kwa ajili ya economic, social and cultural rights. Civil rights, civil and political rights ni hizi haki za kiraia. Kwa wakaanzisha itifaki kwa ajili ya haki za kiraia ambazo hizi haki za kiraia mara nyingi hazina gharama kuziendesha. Kwa hiyo nchi nyingi za ukanda, tuseme Marekani na wengine wakakimbia kwenye hizi haki za kiraia, haki ya kupiga kura, watu wote ni sawa mbele ya sheria, haki ya kusikilizwa, yani ambazo uhitaji hela ili kutimiza. Lakini upande mwingine huku wa China na wengine huku wakakimbilia kwenye economic, social and cultural rights. Utakumbuka kipindi hicho ndo ujamaa umeshamili. Nasema hizi haki za kiraia sio muhimu, muhimu ni hizi haki za kiuchumi. Watu wale, watu washibe. Kwa hiyo pale wakagawana, wengine wakaenda kwenye hizi za kiraia, wengine wakaenda, lakini mwisho wa siku ndani yake wakaunda vyombo kwa ajili ya kusimamia hizi haki. Kwa hiyo hata mkifanya declaration lazima muunde mechanism, kama ni baraza, kama ni summit, kama ni chombo, kama ni nini, kama ni secretariat chini yake, ili kiweze kumonitor. Mechanism ya reporting ni miongoni mwa njia mbalimbali ambazo najitahidi kuziweka ili kuhakikisha kwamba yale tunayokubaliana yanatekelezeka.
Cha msingi cha kuelewa ni kwamba sisi kama Watanzania, ukiangalia na Wakenya, Waganda na nchi zingine ambazo tumejiunga pamoja kwenye mikataba ambayo tunayo, tuna bunge la Afrika Mashariki. Sasa lile bunge lipo pale, alipo tu hivi hivi, lipo kwa mujibu wa sheria.
Yes.
Unaelewa? Ambazo sasa ndio hizo sheria tunazo discuss leo. Kwamba lipo pale ambapo kazi yake kubwa ni kuweza kuwakilisha. Kuweza kuwakilisha.
Kuwakilisha.
Kuwakilisha nini? Kuwakilisha nchi. Na ndio maana na sisi tuna wabunge wa kutoka Tanzania. Wao wanaenda kutuwakilisha kwenye bunge la bunge la Afrika Mashariki. Na unavyoenda kule ni swala la kwenda na hoja ya kuiwakilisha nchi yako. Changamoto gani ambayo mnayo nyinyi kama Watanzania? Lakini je, changamoto gani ambayo Waganda wanayo kwenye mambo yote, kwa mambo ya kiuchumi, kwa mambo ya kisiasa na mambo mengine ya kijamii. Na maana hizi ni platform kama ndugu yangu alivyozieleza. Ni sehemu tu ambayo discussions zinaenda kufanyika ili kupata wigo wa nchi wanachama.
Pengine wakili, unafikiri sisi kama nchi Tanzania, kwa sababu tumeingia mikataba mingi ya kimataifa, kwa maana hizi treaties, agreements, contracts, kwa maana hizi convention, unafikiri kwa kiwango gani tunatekeleza yale ambayo tumeingia? Kwa sababu gani nauliza hivyo? Kuna maeneo najua ambayo tumefanya vizuri, kuna maeneo ambayo hatujafanya vizuri. So wewe ni area yako ambayo umekaa kwa muda mrefu. Najua kwenye Beijing Convention masuala ya usawa wa wanawake kidogo tumefanya vizuri. Kwenye Maputo Protocol masuala ya uzazi, reproductive health pia kidogo tumefanya vizuri. Japo bado tunapambana hapo, lakini kuna hatua ambayo tumeipiga. Kwa ujumla wake unafikiri maana tumekuwa hodari wa kusaini mikataba ya kimataifa, tunaitekeleza kikamilifu?
Honestly speaking ni kwamba kuna vitu vya kuangalia tunavyo discuss issue hii ya utekelezaji. Tuna discuss kwa mazingira gani, kwa century gani. Ukiangalia Tanzania kama Tanzania imepata uhuru mwaka gani? Kwa mfano hii mikataba tunayoiongelea sisi hapa leo, tunaiongelea mikataba ya kimataifa ambayo mikataba hii sio sisi tu kama Watanzania, lakini vile tunaiongelea nchi kama Marekani, nchi kama China. Sasa ukiangalia dimension yake, ukiangalia mazingira, nchi kama Marekani yenzio ina miaka zaidi ya miongo mingapi?
Imepata uhuru. Umeelewa sijui?
Miaka mingi, 1776 huko.
Miongo mingi, 1000 miaka ngapi nimeelewa, yeah. Uhuru wake. Huwezi kucompare na nchi kama Tanzania ambao sisi tumepata uhuru mwaka 1961. You understand my point? Kwa haraka haraka tunaweza tukasema kwamba to some extent, sio kwa ukubwa huo, lakini tumejitahidi. Kwa mfano, issue ambayo unasema issue ya Beijing Convention, it's international. Ukiangalia sasa hivi kwa mfano Tanzania, mazingira yalivyo, hata hapa studio tunaona kuna balance. Nimekaa pale mlangoni, nimeona wadada kadhaa wanaingia, unapata picha kwamba oh, kumbe Beijing inafanya kazi.
Fanya kazi.
Ukicompare nyuma, tofauti ulikuwepo mkubwa. Lakini ukiangalia sasa hivi kwa mfano kwenye taasisi mbalimbali za kiserikali, especially Tanzania, taasisi za kiserikali na taasisi zote za kiserikali, unakuta kwamba wakina mama wengi wameshika nyadhifa za juu. Hatuwezi kubeza. Lakini ukiangalia before ilikuwa haipo, lakini siku zinavyozidi kwenda mambo yanazidi kufanyaje?
Kufunguka.
Kubadilika, na hata akili zile za wanadamu, especially wanaume, kwa sababu zamani unajua ilikuwa issue ya men's, masculine, ndio wanaona kwamba wow, they can do anything. Lakini sasa hizi hapana, women wanafanya vitu wonders. Tunaona kwenye mataasisi. Wanaenda angalia kwa mfano taasisi za kibenki zipo, CEOs unakuta ni wanawake. Sasa kwa mimi ni ukiniambia, naweza nikasema tu kwa general kwamba sio kwamba tumeachieve 100%, lakini to some extent. Ukija kwenye political, tu ndugu yangu amesema political and human right whatsoever, mambo ya civil, ukija kwenye mambo ya human right, kwenye siasa unaona demokrasia. Demokrasia ni nini? Demokrasia ni watu kuchagua kile wanachokitaka. Kwa mfano Tanzania, ukija kuangalia haraka haraka, kuna watu ambao wameamua wapo ChamaChamapinduzi, kuna watu wameamua wako NCCR Mageuzi, chama hiko ambacho kinatambulika na msajili. Kuna ACT Wazalendo, kuna CHADEMA, you understand, eh? Kuna UNDP, yeah, nini? UDP, you understand? Hivyo ni vyama kwenye political career. Lakini watu wamewish wenyewe kwenda kwenye muongo huo. Na maisha yanafanyaje? Yanaendelea. Na hata ukija kwenye bunge utakuja kugundua kuna wabunge wa vyama mbalimbali. Ingawa idadi sasa inatofautiana kutokana na kama nilivyosema ile nature ya muongo kwamba nchi imezaliwa, ukiangalia historia, kwa sababu kuna vitu vingine usichukulie tu dimension kuangalia, no, unaangalia na historia ilikotoka. Lakini mimi naamini it will reach a time kwamba mambo yatakuwa balance. You understand, eh? Tujipe tu muda, lakini so far tukiangalia haraka haraka tumejitahidi, hatuwezi kubeza kwamba hatujafikia viwango fulani fulani. Mimi naweza nikasema mimi kama mimi kwamba tumejitahidi kama nchi kupiga hatua yani ambayo, so cha msingi ni kwamba tuendelee kupambana ili tuweze kufikia mbali zaidi.
Mimi ninachoweza kusema ni kwamba kama ni hatua tumepiga kidogo. Yes. Siwezi kusema hatujapiga kabisa. Kama hatua tumepiga kidogo, lakini bado tuna safari ndefu sana, kwa sababu mikataba mingi ya kimataifa ambayo tumesaini tumeshinda kuratify. Kwa mfano hata Maputo Protocol, pamoja na kusaini na kuonyesha hizo haki zote ambazo unazisema wewe, hizo reproductive health rights ambazo ziko mle kwenye Maputo Protocol, lakini hatuja ratify na bado kuna nyingine ambazo zina changamoto. Kwa mfano Maputo Protocol inakataza masuala ya ndoa za utotoni. Tumeenda mahakamani, mahakama imesema, mahakama ya rufaa imesema, lakini sheria haijabadilishwa mpaka leo. Kwa hiyo unakuta bado tunashindwa kuheshimu mikataba mingi ya kimataifa mpaka tunajiuliza tulisaini kwa nini. Kwa hiyo bado kuna mikataba mingi ambayo ya kimataifa ambayo tumesaini lakini tunashindwa kuitekeleza, au tuna mashauri ambayo tunaendesha, kwa sababu tunasema kwamba mikataba hii ya kimataifa hususan ambazo inahusiana na haki za binadamu, mara nyingi enforcement yake inategemea na political willingness ya state, utayari wa kisiasa wa nchi kutekeleza, utashi wa kisiasa wa nchi kutekeleza.
Utashi wa kisiasa.
Kwa hiyo sasa ukiwa unategemea utashi, kama utashi haupo, unakuta kuna njia zinakuwa ngumu sana. Kwa hiyo kuna mashauri kadhaa ambayo yanaenda labda mahakama ya Afrika Mashariki ambayo sio mahakama ya ndani, yakitoka kule enforcement zake zinakuwa ni changamoto. Au mahakama ya Afrika haki za binadamu na haki za watu, lilitoka shauri la mgombea binafsi kule, halijatekelezwa mpaka leo. Lilitoka, kuna mashauri zaidi ya 10 na kitu ambayo yanahusiana na Tanzania kuondoa ulazima wa adhabu ya kifo, mandatory death penalty wanasema. Kwa hiyo wanasema kwamba jaji akiwa anasikiza kesi ya mauaji, akifika anataka kukuhukumu, asilazimishwe na sheria, alazimishwe na mazingira, alazimishwe na mitigation za maelezo yako ya kuomba nafuu ndio amue kukuadhibu. Lakini sheria wanasema it's a punishment by parliament. Yaani bunge lisha kutoa adhabu. Nani atakubaliana na mimi Hamza kwamba ukiwa na kesi nyingine Ukifika pale utasema ni kosa langu la kwanza, mimi bado kijana na watoto wananitegemea, si nina maradhi, si nini, naomba nipunguziwe adhabu. Sidhani kama kwenye adhabu ya kifo unaweza ukasema hivyo. Kwenye baada ya conviction ya murder kwamba nimekukuta una hatia ya mauaji ya kukusudia. Ehe, una nini cha kueleza? Utaeleza nini Hamza ili wapunguze adhabu? Hamna, simenipata. Kwa hiyo mahakama ya Afrika ilisema Tanzania adhabu ya kifo isiwe lazima, mahakama hiyo inaweza kumwadhibu mtu. Sio kwamba mfute, iacheni, lakini mazingira tofautiana. Kuna mtu mwingine anaua katika mazingira ambayo yana nafuu, kuna mwingine amezidi, kuna mwingine hivyo. Kwa hiyo kuna maamuzi mengi ambayo bado tunashindwa kuyatekeleza, lakini tunaposaini mikataba ya kimataifa basi ni muhimu sana ibara 63 ibara ndogo ya 3e ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tukaitumia vizuri kwa kuratify zile convention ambazo tunafikiri tunaweza ya kuzitekeleza, ili hiyo nia ya dhati ionekane ikitendeka. Tusiseme tu kwamba tumefanya hivi tumefanya hivi, lakini tunatakiwa tufanye nini? Tu ratify mikataba mingi zaidi ya kimataifa ambayo tunaona inasaidia nchi kwenda kupiga hatua. Kwa hiyo tukienda kusaini tusiwafurahishe donors. Yes, tusiwafurahishe donors, tusifurahishe mashirika ya kimataifa kwa sababu ya pressure. Alafu kama tekeleza sasa ulichosema. Unaanza uingia huku unatokea huku, unaingia huku unatokea huku. Hiyo inakuwa haileti picha nzuri, kwa sababu mikataba hii ya kimataifa, kwa sababu inataka kulinda hadhi na haki za watu, ni muhimu sana kufanya nini? Kuitekeleza. Kwa hiyo tukikubaliana, tukienda kusaini tuhakikishe tuna ratify. Kama tunaona haitufai tusisaini. Yes, lakini tukisaini tuende bungeni tuijadili. Kama kuna haja ya kuratify tunaweza. Mashirika mengi ya kina mama ya Tanzania, Itaula, TAMWA, WILAC, LHRC, THRDC, TLS, yote yanapiga kelele kuhusu Maputo Protocol. Jamani, ratify zile ambazo tunasema tunataka kuwasaidia kina mama, tuonyeshe kwenye makaratasi, tuonyeshe kwenye taarifa, kuliko kwenda kusaini afu tunashinda kuratify. Tunakuwa pesa ya kusaini, nimesema inawezekana ni pressure ya donors wanaotusupport, wanaotupa misaada. Bana, ili unani unabidi ufanye hivi, inabidi ufanye hivi. Tuna saini. Sasa kutekeleza mengine, utekelezaji wake ni expensive. Wenzetu washapiga hiyo. Kwa hiyo kama tunataka kunani, tuwe na utayari wa kufanya nini? Wa kutekeleza. Na kama hatuna uwezo, tuwe clearly, kuna provision nyingine kwenye mikataba mingine inaruhusu reservation. Maana mimi haki hii naikubali, hii si, hii hapana. Hii naikubali, hii hapana. Lakini economic, social and cultural rights nyingi utekelezaji wake unahitaji uwekezaji.
Unajua mazingira yanatofautiana. Tunavyoingia hii mikataba ya kimataifa, mazingira ya wenzetu na sisi kuna utofauti uliokuwepo. Lakini issue nyingine ndugu yangu ameongelea changamoto ni hela, financial resources, kwa sababu kuitekeleza, yani implementation yake inahitaji fedha. Kuna mazingira ambayo yanatakiwa wewe ufanye ili uweze kuaccomplish au kuimplement hicho kitu ambacho umekikubali. Sasa nafikiri serikali inaangalia sometime, most of the time, kwamba je, wana resources ya kufanya hivyo? Wanaangalia. Lakini la pili ni kuangalia je, is it a priority sisi kama nchi kuweza kutoa hiyo resources iliyokuwepo hapa tuipeleke huku instead of, nafikiri kuna balance ambayo inaangaliwa hapo, strike a balance kuweza kuangalia jinsi gani ya kumove forward. Lakini all in all, as long as kwamba wameona, kwa sababu wataka kusign, wana sign kwa sababu wameona kitu ni muhimu. Cha kikubwa cha kuelewa ni kwamba mimi ninavyofahamu, sometime resources ndio kitu ambacho kinafanyaje, ni constraint, na ndio maana sometime ikitokea hizo declarations zimetoka au kuna kusign contract yoyote, akatokea donors anataka kuinvest kwenye hilo eneo, basi serikali inakuwa iko willing. Lakini je, tunaangalia vile vingine, je, kwa kipindi hiki yuko kitu ni demand kwetu kama Tanzania, kama nchi, je, investment yake ikoje? Nafikiri wanaangalia ndio hiyo issue kubwa kwamba fedha je tunayo? Sasa unakuta kwamba tuna mambo mengi kama ndugu yangu amesema, unaona watoto unaangalia wanakaa huko darasani hawana viti. Je, tuipeleke hii hela kwenye jambo hili? Watu wanaona hapana jamani, kwa muda huu twende na hili. Priority ndio inayoangaliwa sana sana. Lakini la tatu ni kwamba mikataba ni mingi, sio mmoja. At the end of the day it is impossible kuweza ku accomplish yote. I can tell you and I can bet hata Marekani kuna vitu na wao hawajafanyaje? Hawajatekeleza.
Lakini nani anasema kwamba kwa nini tusaini wakati hatuwezi?
Ndio yani changamoto. Kwa nini tunaenda kusaini?
Sasa swala la kusign, kuna issue tuliongea hapa very important.
Si ndio hivyo?
Tanzania kama nchi tuna relationship na nchi zingine. You need to understand kwamba sometime kama huja sign inaonyesha kama una disrespect other partners. Lakini la tatu ni kwamba kwa sababu hii issue ni ya pamoja, umeelewa eh? As a wall, mimi nisipo sign hata wewe unashindwa kuimplement. So me we can sign together. Wewe mwenzangu inawezekana kwako ni urgent, kwa sababu nilishasema, kwa sababu kwenye political dimensions, kwenye environmental dimension, kuna vitu ambavyo vinaweza vikatokea Uganda ambako very critical, Tanzania visifanyaje, visitokee. Kwa mfano issue ya magonjwa, tunafahamu hata magonjwa unaona, kuna magonjwa mengi ambayo yapo yanajitokeza kwenye ukanda fulani fulani. Maanake kwenye mazingira hayo mnapokuja kwenye mambo ya mikataba kama hii ina protect hata nchi, watu wasilete magonjwa. You understand my point? Kwenye mazingira yale sasa mtu anaangalia, je, upande wangu mimi ukoje? Mtu anaona kwangu mimi sio priority kwamba huu ugonjwa huu muda mwingi unatokea kwa Kambole huko Jebra. Kwa nini kwangu mimi nasema okay, it's fine. Tuna sign, lakini wewe uta implement kwa sababu ya mazingira na muda ule upande wako ukoje. Nafikiri hiyo kitu ndio kinachoangaliwa sana. Hata ukiangalia sisi East Africa Community, kila mtu ana interest kama nchi sisi. Sisi tuna upande wetu, tuna vitu na interest kwa upande wetu sisi. Tunaangalia dimension, kwa nini inakuwaje. Wanyarwanda nao wanaangalia upande wao, Waganda nao wanaangalia, na Wakenya interest yao nini kwa Tanzania. Na sasa kila mtu anashikia pale anapoona yeye interest yake ipo. Nafikiri hilo ndo la kuangalia zaidi.
Kuna kesi ya mwanadada Rebecca Gyumi ambayo nadhani ulikuwa ndio wakili wake, na ile kesi mlishinda, ambayo alikuwa anadai marekebisho ya sheria kuhusiana na ya ndoa.
Ya ndoa.
Sasa kule mahakamani mlishinda, lakini mpaka leo tumeona serikali bado imechelea kufanya marekebisho ya sheria ya ndoa. Hii Hamza, wewe huoni kwamba kuna namna ambayo saa nyingine tunakuwa mazingira yameshaonesha kwamba hili lilikuwa ni kosa, lakini mamlaka inakuja inaona inasema hawaisemi chochote, inakaa kimya, japo na yenyewe inatambua kabisa hili ni kosa?
Hizi sheria zote unazoziona zipo hapa Tanzania ni sisi wenyewe tunaishi vipi. Jebra aliongelea before mara ya kwanza kabisa mwanzoni mwanzoni kwamba ni utaratibu, ni mazingira ndio yanafanya sheria zije. Sasa tunaangalia vitu vingi hapa. Je, kwenye swala hili miongozo mingine ikoje? You understand? Eh? Je, sisi kama Tanzania tuna dini, kuna Wakristo, kuna Waislamu. Je, Waislamu wao position yao ikoje? Unajua, ndio maana nikwambia hivi vitu hawaangalii watu plain. Political wills, kuna wabunge ambao wanatakiwa wapitishe hili jambo liwe sheria. Wabunge wanasemaje kuhusu jambo hili? No problem, mahakama imesema hivi. Lakini je, mahakama ni final and conclusive? Kama mahakama final and conclusive, maana yake ni kwamba imepita. You understand? Mnasema haijapita kwa sababu mahakama sio final and conclusive. Baada ya mahakama kutoa, kuna procedure nyingine inatakiwa ifuatwe. Sasa hao watu ambao wanapeleka hii ngoma kwenye mchakato na wao wanaangalia, okay, it's fine, mahakama imesema hivi, hakuna shida. Lakini je, wananchi wenyewe wanasemaje? Lazima upate opinion. Sometime unaweza ukaingia, unajua hizi sheria zilivyo. Sometime unaweza ukaingia kwenye crisis kwenye nchi kwa sababu madhehebu, kwamba dhehebu hili position yao ipo hivi, dhehebu hili position yao ipo hivi. Serikali kuwa kwenye safe side ni ku keep silent.
Unapoona busara ina obstruct maamuzi ya mahakama au maridhiano ambayo tumeingia kama nchi, wewe kama wakili ambaye umebobea kwenye masuala ya sheria, unafikiri tunarudi nyuma kiasi gani kwenye utawala wa kisheria?
Mimi nafikiri Hamza atakubaliana na mimi kwamba mahakama ya rufaa ni chombo cha mwisho cha utoaji haki. Hakuna rufaa zaidi ya mahakama ya rufaa. Atakubaliana na mimi. Atakubaliana na mimi kwamba mahakama ikitoa amri, amri inatakiwa itekelezwe. Haina, unless kama unakatia rufaa, si ndio hivyo? Yes. Lakini pia tunarudi nyuma on the sense kwamba nadhani ni kwa sababu ya uoga tu. Simenipata? Ni kwa sababu ya kufikiri kwamba sijui kuna hili, kuna hili, kuna hili, lakini kiukweli hakuna mtu Mtanzania ambaye anasema mimi napenda mwanangu akifika miaka 14 akaolewe. Hakuna anayetamani hivyo. Anatamani mwanae a excel, asome, afike form 4, afike chuo kikuu na nini, na kwa sababu kwa matamanio hayo hakuna mtu ambaye anapenda Anataka mwanae asome afike hapa aje kumsaidia, asaidie na watoto na wenzake. Lakini tunarudi nyuma kwenye misingi ya utawala. Kila siku tutakuwa tunalifaa bana, Tanzania hakuna utawala bora. Kwa nini? Kuna kesi ishaamliwa watekeleze. Sio ushahidi upo wazi. Nani kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi. Kwa hiyo kuna hiyo mifano ambayo haina tija, haina sababu. Dunia sasa hii hakuna mtu anaweza akajipiga kifua mbele akasema natamani mwanangu aolewe akiwa na miaka 14. Kila mtu anatamani mwanae asome nini, na ndio maana tuliwaambia mahakama wanaoathirika na haya masuala ya ndoa za utotoni sio watoto wa matajiri, sio watoto wa mjini, sio watoto wa wanasiasa, sio watoto wa watu ambao wamesoma. Wanaoathirika ni watoto wa maskini wa vijijini, ndio wanaathirika na masuala ya ndoa za utotoni. Lakini watu wengine huwezi kukuta mtoto wa tajiri anaolewa akiwa mtoto, babake ana uwezo na nini na nini. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo ambavyo vinakuwa havina tija kwa wakati, ambavyo pia havihitaji fedha, huhitaji hela ili kuzuia ndoa za utotoni, kwa sababu ni changamoto, unafahamu madhara yake, yanasababisha watoto wanaolewa wakiwa wadogo, wanarudi nyuma kiuchumi, wanapata magonjwa kama fistula, wanakuwa subjected kwenye discrimination ambazo sio za msingi, zinawarudisha nyuma wanawake na nini. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo ambavyo nafikiri ili kuendana na mikataba hiyo ya kimataifa, kwa sababu hata hayo maamuzi ya kesi ya Rebecca Gyumi, tulipofika mahakama ya rufaa, miongoni mwa quotations za mahakama ya rufaa walisema Tanzania sio kisiwa, hatuwezi kufanya maamuzi kwa kujitazama wenyewe bila kutizama wengine. Lazima tuangalie, tunachuja, kwa sababu huwezi ukaniambia mimi majaji wa mahakama ya rufaa hawakuwa na busara hiyo. Yaani wenyewe hawaoni hilo, hawaoni dini, hawaoni nini, wenyewe wanaona nini? Wanapima, wanaangalia, wanatizama, ndio wanafikia maamuzi.
Sawa, labda tuendelee. Kwenye mikataba ya kimataifa hususan hii mikataba ya kibiashara, Wakili Hamza unatusaidia. Kuna baadhi ya watu ambao wanaona tunapokwenda mezani sisi nchi ambazo zinaendelea dhidi ya nchi ambazo zimeendelea hakuna win-win situation. Yaani unakuta sisi wanakuwa favored zaidi ni wale ambao wameendelea, wanaokuja kama wawekezaji ndio wanapata favor kubwa kwa namna ambavyo hii mikataba imewekwa. Hii kwanza ina ukweli kiasi gani? Na kama ni kweli, sisi kama nchi zinazoendelea tunaweza tukafanya nini kuhakikisha kwamba na sisi tunakuwa sehemu, tunapata keki sawa na wale ambao wamekuja kuwekeza?
Actually kwa kulijibia hilo, ndio maana nimekuambia understanding za watu ni tofauti. Elimu, mazingira iko very complicated, very complex. Na I can tell you and I can bet watu wengi hawaelewi kwenye mazingira haya, hata waeleweshe vipi. Kwa hali ya kawaida hamwezi kuwa sawa, hamwezi kuwa sawa, I can tell you, hamwezi kuwa sawa. There is no win-win situation in any hour. Wewe una mgodi, you understand, kijijini kwenu uko Chunya, lakini una teknolojia yoyote, una vifaa vya kufanya exploration, you understand, una expertise, lakini la mwisho una capital. How utakuwa sawa na Jebra Kambole ambaye ana hivyo vitu vyote? It is close to impossible. Hilo la kwanza. Lakini la pili, in terms of negotiation, unapoongelea negotiation kwenye haya mambo kuna expertise. Je, mna wataalam kwenye haya maeneo wa kuweza kukaa na kunegotiate na kuweza kuona hizo deviations? You understand?
Yes.
Ndio maana unaona kwenye mikataba unayoiona mingi mnakubaliana way forward. Wanakuja kuinvest, wana share ngapi, mna share ngapi. Point ni moja tu, umecontribute nini? You understand? Okay, una madini, kaa nayo madini yako, utashindwa kufanya chochote kile. Huwezi kufanya exploration kwa sababu exploration inahitaji a lot of money. You understand? Angalia Barrick, wana migodi. Nani anafanya exploration? Je, wewe una hela kufanya exploration? Ina maana data nyingi unaziona zinatumika hapa, zinatumika data za watu ambazo wamefanya exploration. Ndio unaona migodi unakimbizana watu unagawa, sio wewe umefanya exploration. Lakini sio hivyo tu, unapoingia mikataba na hao watu, kama nilivyokuambia, inahitajika investment ya kutosha. Una wataalamu, watu wako hawajui hata kwenye ku mine hawajui whatever whatever. Kwa hali ya kawaida lazima. So sikubali kwamba mimi sikubali kwamba tunyonywe. No. Point yangu ni nini? Kwamba kuna vitu tumekosa. Tutakavyovipata hivyo vitu vyote, tutakuwa sasa kwenye position ya win-win situation. Lakini as of now, una wataalamu wa kutosha. You understand?
Watu wengi unaowatuma kwenye negotiation, wengi sio maguru kwenye hilo eneo. Wewe unataka kufanya negotiation, unamchukua Jebra Kambole. Je, Jebra Kambole ni expert kwenye mambo hayo? You understand? Timu inayokuwa flamed. Yani unaelewa? Wenzio wana invest. Wanavyoenda ku negotiate kwenye mambo hayo, wanakuwa na wataalamu, ma expert, yani watu ambao ni guru. Nikiongelea guru unanielewa? Wanajua kudefine every single words. You understand? Kila neno lina maana yake. Watu wako wanaowapeleka kwenye discussion wanajua kutafsiri kila neno. Wenzio wanapitia neno to neno, paragraph to paragraph, comma to comma. Watu wako wako hivyo. You understand? Sasa hizo ndo changamoto ambazo sisi kama Watanzania tunakumbana nazo. Na it will take a time. Lakini tumshukuru Mungu kwa kile kidogo tunachokipata, kwa sababu bila hii kumaka usingeweza kupata kabisa.
Na haya madini yameshakuwepo toka muda mrefu, lakini Mwalimu Nyerere na wenzake walihold kwanza. Na bana bado. Labda hapa katikati tukaona bana sisi tayari tuna uwezo. Si ndio hivyo? Tunaweza kuwa hatuna capital, hatuna nini, lakini sidhani kama hatuna akili. Akili tunayo. Tunaweza kuwa hatuna capital, hatuna mtaji, hatuna, lakini akili tunazo. Na mimi nafikiri kuna haja kubwa sana wanapokuwa kwenye negotiation kama hizi kuweka maslahi ya nchi mbele. Yes. Kuweka maslahi ya nchi mbele kwanza, kwa sababu mimi siwezi kwenda kunegotiate kwa sababu mimi sio mwajiriwa wa serikali. Serikali ndio ina watu wao wanaenda kunegotiate huko. Lakini ikifika kwenye masuala ya negotiation ni muhimu wakaangalia hata wataalamu wengine nje ya serikali. Kama atachukua hata private law firm nini, watu wengine waongezewe nguvu, kwa sababu unaenda kufanya jambo la kitaifa pale, kujadili mkataba kwa maslahi ya watu. Kwa hiyo mkiweka maslahi ya watu mbele, mkaweka taaluma yenu mbele, nadhani mnaweza mkawa na negotiation nzuri, mnaweza mkawa na skills nzuri ya makubaliano, kwa sababu hapa hatuzungumzii kuhusiana na kuchimba, tunazungumzia makubaliano ya uchimbaji yale. Yaani kwa nini uingie kwenye mkataba ambao unakunyonya? Kwa nini uingie kwenye mkataba ambao sijui unampa mwekezaji fursa ya muda mrefu ya kuendelea? Kwa nini upe mkataba ambao unasababisha mtu aweze kuiba madini yako? Kwa nini uwe mkataba wa namna hiyo? Kwa lazima tuingie kwenye mikataba ambayo ina tija kwa kuweka maslahi ya watu mbele, kwa kuepuka vitu kama rushwa, vitu kama upendeleo, vitu vya namna hiyo ndio vitatusaidia kuwa na mikataba ambayo ina tija, ambayo inaleta maslahi kwa watu, kuliko kuwa na mikataba ambayo inatoa fursa kwa wenzetu kukimbia na madini, kufanya hivi. Hata ukitokea mgogoro inabidi muende kwao mkasuluhishe, wawapeleke kule, wawapelekeshe. Wakija na awadi nyie huko mnaanza kuchemka kuna nini, kutekeleza bana, walipe si bilioni ngapi, si bilioni ngapi, si nini, mara wamekamata ndege, mara si nini, mara wameachia, mara tuiombee ndege isiachiwe. Si umenielewa? Kwa hiyo unakuta kuna vitu kama hivi vinatokea vingi sana. Lakini mimi nafikiri kuna haja kubwa sana ya kuwekeza kwenye taaluma za watu wetu ili kuwa na watu wenye uwezo wa kunegotiate. Ndugu yangu amekuwa akilifaa guru guru si nini, lakini hao watu wapo Tanzania, lakini wanapaswa kutanguliza kipaumbele kuwa maslahi ya watu mbele, ili negotiation yenu mkubaliane kuhusu mazingira nini, afya na nini, ili ya masuala kwamba watu sio wamefia kwenye mgodi, sio mgodi umechuruzisha maji, watu wamekunywa maji ya sumu, zisiwepo. Kwa kuna mechanism ya compensation, faida gani wanakijiji wanaozunguka mgodi wanapata, watapata maendeleo gani, hiyo social corporate responsibility itarudije kwa wananchi. Hivyo vyote vinahitaji skills, vinahitaji uelewa. Kwa hiyo tuwekeze kwenye hilo eneo kama tunahitaji madini yetu, wawekezaji wetu walete faida kwenye nchi yetu na kwa watu wetu. Kwa hiyo vitu vingi vinakwamisha hiyo rushwa, kutokuwa na kuweka maslahi ya watu mbele, uzalendo, kukosa uzalendo. Lakini pia yani kuna siku nilikuwa nasoma kitabu cha Eric Kabendera, kuna sehemu alikuwa anaongelea kuhusu kuna watu walishatoka nje kwenda toka Tanzania kwenda nje kwa ajili ya kunegotiate, wakawa wanashinda supermarket wananunua mafurushi manini manini. Siku ya kunegotiate watu wanasinzia, washachoka. Mikataba inapita, washachoka. Peji ya ngapi? Tuko peji ya ngapi? Shughuli imeisha. Kwa hiyo kuna haja kubwa sana ya kuwekeza kwenye ile eneo ili tupate mikataba ambayo ina tija na maslahi kwa watu wetu.
Unafikiri uwazi kwenye mikataba ya kimataifa imekuwa kidogo ni shida, hususan kwa nchi zinazoendelea? Hata zipo nchi ambazo zimeendelea pia wana mikataba ya namna hiyo, lakini sisi kwetu imekuwa ni ishu kubwa kupata uwazi wa mikataba ambayo tunaingia na mataifa mengine.
Nadhani ni kama sio Botswana, Namibia, wao wamejitahidi, mikataba yao mingi unaipata kwenye tovuti yao na wako very open. Lakini unlike hizi nchi zingine za Afrika zinazoendelea bado kuna hiyo changamoto. Nafikiri uwazi kwenye mikataba ina manufaa gani na ni muhimu kwa kiwango gani?
Mtaalamu pale atakwambia kuna mambo ya chini huwezi kuweka ile ni agenda.
Hidden agenda.
Lakini no, mimi niko kwenye engo ya kwamba mikataba ambayo inagusa maslahi ya watu, ya inayogusa nchi, ni muhimu ikawa wazi. Hata kama upande wa pili ni corporate, ni kampuni, na ninajua kuna watu wanatetea hivyo vitu, wanasema kwamba unajua ni corporate, ina siri zake, ina nini, na mambo yake hauwezi kuweka wazi, ushindani wa kibiashara, wengine watajua huko wanapata shilingi ngapi, sijui nini.
Ndio.
Yaani kuna vitu kama hivyo huwa vinasemwa. Lakini mimi naamini mikataba ambayo inagusa maslahi ya watu, inagusa rasilimali, ni muhimu, kama sio wazi basi ikapitishwe na bunge. Wabunge waipitie, waipate, waisome, hata kama hatuweki kwenye website. Kuna haja hiyo pia ya kuipitia na kuijadili, lakini ni muhimu kama inagusa rasilimali za watu. Ukisoma katiba yetu ibara ya 27 kama niko sahihi, kila mtu ana wajibu wa kulinda rasilimali za nchi. Sasa unalindaje kama hujui mikataba yako? Kwa lazima mikataba watu waiangalie, waisome, tufike hiyo hatua, tuvuke hiyo level kwamba hakuna siri hapo. Hakuna siri ya kuficha kwenye mikataba kama hiyo. Kwa hiyo my opinion ni kwamba vitu vinatakiwa viwe wazi, watu wajadili, waone kama waziri alienda Branda, watu waone bana waziri hichi kuona, hichi kuona, hichi kuona. Na hii saizi hata hatujui. Hamna mtu anayejua. Kuna mikataba mingine huwezi kuiona. Kwa hiyo that's my position.
Wakili, wewe unafikiri uwazi una umuhimu gani?
Actually, uwazi ni kitu ambacho kizuri, kinapendwa na kila mtu. Hakuna mtu ambaye anakataa uwazi. Niwakumbushe tu kwamba unapoongelea mikataba, sio kila mtu anaweza kusoma mkataba. Hiyo kitu muhimu sana. Lakini sisi kama Watanzania tuna watu ambao representative, tunawaamini. Ndio kina Jebra wanaotuwakilisha. Hatuwezi kwenda watu wote kwenye kusaini mikataba. Na sisi kama nchi tunawaamini kina Jebra. Issue nakubaliana na Jebra tu kwamba wanaotuangusha ni watu wetu. Ina maana hata uweke wazi vipi, siku ya siku mimi sio final. Mimi just a normal person, ndio yale yale kwamba wale watu wale wanaenda kufinalize.
Watu wa ndani hao.
Ndio watu, ndio shida inaanzia, umeelewa?
Wanaona mbali wanasema.
Point ni nini?
Ndio.
Haya, tumejadiliana kwenye public, tumeshakubaliana tulivyokubaliana. Siku ya mwisho nani ana sign? Nani ana print? Na print mimi? Sprint mimi. Ana print Jebra, a print Jebra. Jebra atajua kinachoprintiwa. Hayupo kwenye signature. Ana sign nani? Amjui anaye sign. Maana yake ni nini? Nakubaliana na Jebra kwamba wanaotuangusha ni watu wetu. Na hatujui kwa maslahi ya nani. Ndio shida inakuja hapo. So siku ya siku nakubaliana naye kwamba tunapoongelea interest of the state lazima iprevail. Umeelewa sijui?
Ndio.
Nikiongelea interest of the state maana yake ndo watu hao. State ni watu. Kwamba watu wetu maslahi yao mapana lazima yatangulie mbele. Alafu maslahi ya watu binafsi ndio yaje nyuma. Ina maana hata tukiwaambia hao wanaoenda waende, lakini kwa maslahi ya nani? Maslahi ya Watanzania na Watanzania. Hakuna mtu ambaye anakubali. Na ndio maana unaona hata mikataba inavyoleta shida, sio serikali inafurahia. Serikali haifurahii kwa sababu inalipa pesa kama unavyosema. Kwa nini serikali inafurahia kulipa pesa za watu? Hafurahii. Kuna social services nyingi ambazo zinahitajika nchini. Lakini sometimes ni uzembe wa watu. Kwa mfano, issue ya mkataba wa Jebra, ni international contract. Umeuvunja. Anayevunja nani? Ni mwanasheria. Ajui sheria. Siku ya siku yule aliyevunjiwa mkataba anamdai Jebra, amdai Jebra. Anaidai serikali, anaidai serikali kwa sababu walikuwa na terms and conditions. Anaenda anashinda kesi, anadaiwa Jebra.
Serikali.
Sasa hivi vitu vya kuangalia, ndio maana nasema dimension yake ni kubwa sana sana sana. Anadaiwa serikali aliyevunja Jebra.
Ambao ni watu.
Aliyevunja Jebra kwa maoni yake yeye tu. Si mwanasheria huyo. Anafanya vitu fulani, ana breach contract. Wale watu wana claim against Jebra, serikali aliyesababisha yote haya.
Kama nimekuelewa, tunaweza tukawa tuna uwazi tukakosa uwajibikaji.
That's it. Ndio point yangu kubwa. So siku ya siku kama mimi nakubaliana naye kwamba inachotakiwa ni watu wetu tu wawe wazalendo. Na kile tunachokubaliana kifanyike kwa sababu sisi tunawategemea wao.
Au labda hao wanaokiuka
Lakini mama ni kwamba wazi ndio unapelekea uwajibikaji.
Uwajibikaji.
Yaani vitu vikiwa wazi ndio utakuwa utaona kabisa shida iko wapi.
Au labda hawa ambao wanawajibika kutekeleza wanaona wana veto power fulani kwamba hawezi wakafanya chochote.
Hapana.
Kwanza huwezi kuona.
Issue nyingine kwamba kuna issue umeongea.
Yaani huwezi kuona, huwezi kujua.
Kuna issue umeongea Jebra. Unajua unavyoongelea mikataba ya kibiashara. Tunaongelea biashara unajua hii. Tuliongea mara ya kwanza umeuliza treaty. Umeuliza agreement. Ile ndio foundation. Je, ile mikataba inasemaje? Kuna issue ya confidentiality. Amesema hapa Jebra very clear. Kwenye biashara kuna ushindani. Na ndio maana kuna tume ya nini? Ya ushindani. Biashara ni siri.
Kuna vitu mshindani wangu akivijua tayari naingia kwenye matatizo. Sometimes sheria hizi ni back law clause. Yaani hivi sheria umeshika huku umetoka huku. Point yangu ni nini? Kwenye issue ya ushindani huwezi kuweka kitu open. Mikataba ya Jebra Kambole ikiwa kwenye public, Jebra sio mfanyabiashara peke yake, kuna watu wengine tayari hata kimataifa wanajua kwamba Jebra anachimba kule Tanzania mkataba wake, mbona style yake ipo hivi, anakuja kutuuziaje vipi? Sasa bado point ni moja ile ile. Nakubali kwamba cha msingi hapa watu wetu tunaowatuma wale wanatakiwa wafanye inavyotakiwa kufanya, hata ikiwa siri, still wamefanya vile wanavyotaka Jebra vifanyike. Problem ni kwamba hawafanyi vile watu wanavyofanyaje.
Wanategemea.
Basi hiyo ndio changamoto ndio.
Wakili Jebra, kuna kitu unataka kuongezea?
Na nilikuwa nasema kwamba watu kulikiwa kuna vitu vya namna hiyo, ndio maana nisema hapo awali, sio kwamba hakuna watu wanaotetea hoja kwamba mikataba iwe siri.
Ndio.
Wapo watu wanaoweka hoja na sometimes ukasikiza unaona kama kuna hoja za msingi vile. Lakini nikasema kwamba tumevuka hiyo hatua ya kuwa na kufikiri kuna vitu vinaweza vikawa vya siri. Mnaweza mkakubaliana baadhi ya vitu, labda kama price nini na nini, mnaweza mkakubaliana bana hivi vibaki, lakini ile framework agreement ya kawaida inatakiwa iwe public ili watu waone, ili waweze kuwawajibisha viongozi wao, wanakijiji wajue tunalipwa asilimia ngapi kwenye hichi kijiji, kwenye huu mgodi ambao umetuzunguka hapa. Hawezi kuwa na mgodi wa dhahabu hapa alafu baada ya hatua 5 15 watoto wanakaa chini.
Hiyo kuna point umeongea hapo Jebra. Umeongea kwamba price.
Nimesema kwamba
Amesema no, umesema hivi price lazima waijue watu, ndio maana yake. Uifiche hii price.
Nimesema hivi kwamba yani nilikuwa najaribu kuweka mambo wazi sawa hapa. Kuna watu ambao wanasema mikataba iwe wazi kila kitu.
Sawa.
Kuna haya makampuni ambayo yanakuja kuwekeza ambayo yanasema sisi mkataba ni siri. Tukiweka mkataba wetu hapa ni rahisi mtu mwingine anayekuja kubidi mara ya pili akaja na ndau kubwa, kwa sababu ashaona sisi makubaliano yetu hapa. Kwa hiyo kuna vitu nataka tufanye visiwe siri. Kwa hiyo kama tunafikiri kuna haja ya kuwa na siri kwenye mkataba, sidhani kama ni siri, ni mkataba wote ni siri. Kwa hiyo kama kunafikiri kuna vitu ambavyo ni substantial, mnafikiri vinatakiwa viwe siri, basi nani ziba pale highlight kidogo kidogo vile ambavyo nafikiri wewe vinaenda kwenye msingi wa mkataba.
Sasa hiyo ndio vinavyoharibu hivyo. Hivyo vya siri hivyo ndio shida inaanzia hapo.
Umeelewa?
Hivyo vya siri hivyo.
Umeelewa?
Kwa mfano ameongea hapo Jebra, amesema issue ya price. Price ndio ina determine mrahaba. Kwamba wale watu wako wale wa kijiji unaowasema wale wapate, umeelewa eh?
Ndio.
Shilingi wewe yani kwa mwaka wapate shilingi ngapi price?
Nimetoa mfano tu.
Sasa ndio point yangu nakuja. Tukificha price wananchi hawajui. Tayari, you know, so you understand the technicality issues. Anyway.
Yes, lakini
Nakuelewa unachokisema.
Yeah.
nafikiri kuna haja hiyo ya mikataba ambayo serikali inaingia ya kiuwekezaji, wananchi kuweza kuijua. Kama sio moja kwa moja basi kupitia kwa wawakilishi wao, ili huyo mtu anaenda kusaini mkataba huo, anaenda kunegotiate, ajue kuna siku nitawekwa kwenye kona na watu wangu wataniambia mbona hukuweka maslahi yetu mbele. Lakini saizi hapa hatuwezi.
Tunamalizia malizia. Kwa mitazamo yenu, mnafikiri nchi ambazo tayari zimeshaingia mikataba ya kimataifa, inapotokea kuna vitu ambavyo vimekiukwa, njia sahihi ya kuenenda kwa nchi ambayo inaona tuliingia mkataba lakini kuna vitu haviko sawa, ni njia gani? Kwa sababu nimeona wengi wanakwenda kwenye International Center ile for Settling Disputes, ICSID, ndio wengi wanakimbilia huko. Lakini nyinyi kama wataalamu ambao mmekaa kwenye masuala haya ya sheria, kwa nchi ambayo ina feel kwamba tumeingia mkataba na huu mkataba umekiukwa, nini wanachoweza kufanya?
Simple. Utakuja kugundua kwamba Jebra alieleza before, tulidiscuss sana issue ya mikataba. Unapokuwa na mikataba kama hii, mnakubaliana kuna terms and conditions. Na moja ya mwisho ambayo ni dispute resolution, ndio hivyo? Ya kwamba mnakubaliana. Ikitokea tujaelewana mimi na wewe, proper platform ni ipi? Ndio hiyo unayoisema. Ina maana international business community, kuna convention, the Paris Conventions ambazo zenyewe kama zenyewe zimeguide kwenye mambo ya international business. You understand? Kwamba watu wengi, hata mimi leo nikienda kufanya kazi Marekani, nikienda Marekani kwa mfano, au serikali yetu ikiingia mkataba na Marekani, kuna issue hapo very complicated, conflict of interest inakuwa hiyo. Kwamba tunachagua platform ni ipi? Lazima watu wakimbie, kuna eneo fulani waende. Maana yake nini? Kwenye hiyo arbitration. Modo nyingi ya kwenye mikataba ya kibiashara ni arbitration. Lakini arbitration ni ya wapi? Ya ndani au ya nje? Watu wanaogopa ya ndani lokwe. Ndio yale mambo ya kwamba watu wanaweza kina Jebra wakakuzunguka, mfanya biashara wakakupiga. Ndio watu wanasema okay, tunafanya biashara Tanzania, lakini tukigombana mimi na wewe Jebra, twende Paris.
Ndio.
Paris Kuna platform ambayo ipo, ndio hizo mahakama za kimataifa ambazo za nini, za usuluhishi. Tumechagua sisi. Wanaochagua ni wenyewe kwenye mkataba. Ina maana wanaochagua ni nyinyi wenyewe. Sisi mnakubaliana kwenye negotiation kwamba tuko na ugomvi wetu, twende hiyo exit ulioisema. You understand? Or twende Marekani, twende Uingereza, twende Paris. You understand?
Ndio.
Nyinyi ndio mnakubaliana kwenye ule mkataba na hakuna kitu chochote. Ina maana ikitokea tu maugomvi unayoyaona hayo, umeona Symbion, umeisema hapo. Umeona Dowans, umeona Winshare, umeisema.
Winshare.
You understand? Umeona makesi makubwa makubwa ambayo IPTL. You understand? Hizi zote zimeenda ule kwa sababu ndio mikataba ilikuwa inasema vile huwezi kuinitiate ile kesi hapa Tanzania. Makubaliano yote yatakayofanyika kule, ruling sijui judgment itakayotokea kule yoyote ile, award yoyote itakayopatikana kutoka kule, hapa Tanzania ndio kama alivyosema Jebra, siku ya siku mahakama yako ya ndani inafanya enforcement ya kile kilichoamriwa kwenye mahakama za nje. Lakini Watanzania waelewe ni makubaliano yenu nyinyi wenyewe kama nchi. Leo huwezi kulalamika, mbona unanipeleka Marekani? Tunarudi kwenye mkataba, mlikubaliana nini? Mlikubaliana ikitokea issue muende wapi?
Sehemu fulani.
Sehemu fulani.
Unataka kuongezea hapo au?
No, nilikuwa nataka kujibu ambacho ulikuwa umesema kwamba mnaenda wapi. Nakubaliana naye kwamba kuna katika mkataba mnaokubaliana kuna dispute resolution mechanism, lazima mkubaliane namna ya kusuluhisha mgogoro na ikishindikana inakuwaje. Kwa hiyo mara nyingi wawekezaji wengi wanapenda kuja kwenye nchi ambayo ina utawala wa sheria. Kwa wanataka hata kukiwa kuna mgogoro mwende kwenye mahakama ambayo ni huru. Lakini akiwa kuna mahakama ambayo ni corrupt, kuna misingi ambayo ni corrupt, hamna mwekezaji anataka. Ndio maana utakuta wawekezaji wengi wanataka nje. Unakuta mikataba mingi inataka nje. Ndio maana kuna kipindi 2017 kama nakumbuka, wakati kipindi cha JPM kuna sheria mbili walipitisha. Renegotiation ya natural wealth contract, akitaka watu wakae mezani tena wajadiliane. Kipindi cha makinikia, turudi chini mezani tuangaliane tu, lakini pia akatunga sheria nyingine ya mikataba ya non negotiable terms na nini na nini, kwamba natural wealth kama hizi mkitaka mgogoro lazima mahakama za ndani zisikilize mahakama za ndani sana, lakini ile ileta hata shida sana pale.
Ndio. Ndio.
Lakini mnafanyeje inategemeana na mkataba unasemaje kuhusu mgogoro wengi. Lakini watu wanaenda nje zaidi kwa sababu ya uhuru wa mahakama, lakini wanataka arbitration kwa sababu mgogoro wao utasuluhishwa kwa wakati. Tofauti na mahakama mnaweza mkakesha.
Okay. Unafikiri mikataba ya kimataifa inaweza kuathiri uhuru wa kisiasa wa nchi?
Yes. Mikataba ya kimataifa ukiingia kichwa kichwa. Mimi naongelea hii haki za binadamu na nini na nini. Ukiingia bila kuangalia mazingira yenu, uwezo wenu, inaathiri sana uhusiano wa kimataifa.
Kwa mfano hichi kinachoendelea Uganda, labda Museveni jinsi anavyowekewa vikwazo.
Kwa sababu utashindwa kutekeleza baadhi ya vitu. Umeenda kuvisaini kama tulivyozungumza mwanzoni, ukiambia utekeleze uwezi, wanaanza kuwekea masharti magumu, mara si hutaki kusafiri, mara si hutaki kufanya nini na nini. Kwa hiyo kuna vikwazo kama hivyo wanaweka ili kuhakikisha kwamba yale makubaliano ambayo mnaingia unatimiza, especially kwa nchi ambazo zinaendelea au nchi maskini. Kwa hiyo unakuta kama hamjawa vizuri kwenye hayo makubaliano ya kimataifa ambayo mnaingia, ukija kwenu unashindwa kuyatekeleza, unaonekana wewe una mahusiano mazuri, unaonekana wewe hufai. Kwa hiyo unakuta uhusiano wako wewe unakuwa unateteleka. Hujaona unasikia kipindi mara wamemfukuza balozi, mara sio wamemfukuza nini, ni kwa sababu ya terms hizo hizo, mara uzuiwe na nchi fulani, ni vikwazo hivyo. Lakini uhusiano wako na nchi zingine unaweza ukateteleka iwapo utaingia kwenye mikataba ambayo unashinda kutekeleza. Kwa hiyo unakuta
Hapo hapo kuongezea, hii mikataba ya kimataifa, changamoto kubwa ambayo iliwahi kujitokeza, naweza nikasema kuna nchi zingine mnavyofanya mikataba hii sometime kuna fedha zinaweza zikaja, lakini mkiingia hii mikataba kuna wao wanataka assurance. Kwa mfano wa China wanaweza kukwambia, bwana, tunataka kuinvest maybe kwenye port, however tunataka sovereignty guarantee. Lakini kwa mfano saizi Tanzania sovereignty guarantee hairuhusiwi. Do you know why? Ndo hayo aliyosema Jebra before kwamba ikitokea mmeshindwa kulipa ile pesa ambayo mmekubaliana, kwa sababu kunakuwa na interest, unakuta pesa ni nyingi, umeshindwa kulipa, unakamatwa mlima Kilimanjaro,
au wanakamata bandari.
Kitu ambacho China nadhani walisha kufuja, wanaita debt trapped
inakamatwa bandari.
Hata
Sasa point
diplomacy.
Zambia nadhani, Zambia nadhani wamekamata si bandari nani.
ni hiyo. Sasa kwenye mazingira hayo tayari ndio hiyo nataka kuonyesha tu, nilikuwa na connect dot kuonyesha jinsi gani nchi inaingia kwenye political compromise, kwamba tayari umeshaingia hapo kwenye changamoto na watu wako, kwamba mkataba mlioingia unagusa, umeelewa sijui, Interest za wananchi, tayari unaingia kwenye ugomvi. Umesikia huko nchi za sehemu, tumesikia nchi fulani fulani huko wapi sijui,
Malaysia, Zambia
Zambia
I can't
na
kama
mention those country, lakini unasikia kwamba kuna shida zimefanyaje, zimejitokeza.
Malaysia.
Lakini ni mikataba ambayo guarantee ni sovereignty. Watu wengi wanapenda duniani sasa hivi kwa international business wanataka guarantee iwe kwenye nini? Guarantee iwe kwenye banking, kwenye financial, mabenki makubwa, kwa mfano BOT ndio itaingia, itakuwa magarantor, benki kama benki, lakini sio sometimes taasisi ndio wanasema iwe hivyo. Ukija na hiyo kitu wao hawataki, kwa sababu wanajua. Alafu la tatu, haya madeni yalivyo, nataka kuelewe tu, madeni haya ya mikataba unayoingia kimataifa mengi wana compromise. Nchi nyingi hazilipagi mara nyingi, wana compromise kwa sababu ya nini? Kitu kinaitwa diplomasia. Unajua diplomasia ni wigo, lakini hao watu wamekukopesha ila wanafaidika. Kwa mfano nchi kama Tanzania, umeruhusu Wachina wamekuja Tanzania, wamekaa vizuri, wanaishi vizuri. Hata kama wanakudai Wachina, wanaweza waka compromise kwamba even though tunawadai hao watu, lakini watu wetu wanafanyaje? Wanaishi. Ina maana hiyo ni win-win situation.
Situation.
Mimi nafikiri leo nimalizie kwa kusema hayo tu.
Ulichokizungumza wanakiita debt trap diplomacy. Na nadhani China ndo wanasema yeye ndo hodari wa kufanya hivyo.
njia zao.
Anakuja anakukopesha, alafu anakupa njia za kukuwezesha, huku anakudai taratibu taratibu. Akishaona umefika kiwango ambacho huwezi kumlipa, ndo anakuja sasa anakuja na ultimatum zake.
Kamata airport. Akikamata airport, mapato yote airport anachukua yeye. Hapo sasa unakuta ndo sovereignty ya nchi inapoingia.
Inapotea.
Yani una nchi, una airport, lakini huwezi kwenda airport kukusanya chochote. Anakusanya yeye kila kitu. Kwa hiyo unakuta changamoto kama hizo. Kwa hiyo nafikiri kwa kumalizia ni kwamba ni muhimu sana tunapoingia mikataba ya kimataifa tukaweka maslahi ya watu wetu mbele. Hatuwezi kuingia kwenye vitu vya namna hiyo.
Swali la mwisho kabisa hili. Tumeona sisi ni moja ya nchi ambazo tunatekeleza malengo ya maendeleo endelevu, Sustainable Development Goals, na lengo la 17 linazungumzia global partnership. Ndo haya ya mambo ambayo humo ndani patakuwa pana hizi zote tunazozizungumzia, na deadline ni mpaka 2030 na huenda waka extend, lakini mpaka sasa hivi malengo yale yametekelezwa kwa 14% tu, almost 86% nzima bado haijatekelezwa. Sasa tukibear in mind hivi vyote ambavyo tumevizungumza, unaona kwenye hiyo global scale Tanzania tunaweza kutekeleza hiyo global partnership ukicompile changamoto zetu na mazingira yetu jinsi yalivyo?
Mimi nafikiri kama tuna nia ya dhati tunaweza kufikia malengo hayo. Lakini mimi nachoona changamoto kubwa sana kwenye maeneo mengine bado tunafanya vizuri kwenye maeneo, lakini kwenye eneo la haki za binadamu na hapa bado kuna changamoto fulani fulani kwenye eneo hili la haki za binadamu na haki za watu.
Bado.
Bado kumekuwa kuna changamoto nyingi nyingi ambazo hazina mantiki, ambazo zinakuwa zinatufanya tunaonekana kama vile ni wazito, lakini tungeweza kuyatekeleza. Ndio maana unaona tunazidi kuwa nyuma, lakini zamani nadhani sisi ndio tulikuwa champion wa kupigania uhuru wa nchi nyingi za Afrika. Lakini kwa saizi sidhani kama we are champion kiasi hicho sana. Ndio maana sidhani hata kwenye maendeleo tuko mbele kiasi hicho cha kusema kwamba bana sisi tuliwapigania nyie. Kuna wengine ambao tumewapigania lakini they are ahead of us. Kwa hiyo tuna haja ya kupull up na kuhakikisha kwamba tunakimbizana ili kutimiza malengo ya milenia katika maeneo yote, mazingira, afya na nini na nini, lakini pia uhusiano wa kimataifa ni muhimu sana kuexpand balozi zetu na maeneo mengine na kufanya mabalozi watimize wajibu wao.
Wakili, kwa neno moja, kama ungepata nafasi ya kurekebisha chochote kwenye mikataba, maridhiano na maazimio ambayo sisi kama nchi tu huwa tunaingia, ingekuwa ni lipi?
Mimi cha msingi sitoki mbali na yale niliyoongea. Nasimamia tu msimamo wangu kwamba uzalendo ndio kitu muhimu. Uzalendo ndio kitu muhimu na maslahi ya nchi. Kwa sababu ukienda Marekani wana maslahi ya nchi kwanza. Ukienda nchi zote hizo duniani, wale China, maslahi ya nchi yao yanakuwa mbele. Changamoto za nchi nyingi za Kiafrika, maslahi yanakuwa maslahi ya taifa yanakuwa nyuma, maslahi ya watu yanakuwa mbele. Ndio tofauti wetu. Kule West, East, maslahi nyuma, maslahi mbele. Ukiweka maslahi mbele ya taifa, huwezi kuwa na changamoto yoyote.
Na ndio maana wenzetu wanatushinda kwenye mazingira hayo. Sasa hapo huwezi jua mambo ya culture, historical background za watu, malezi and so forth. Ni hayo tu.
Wakili Jebra, kama kuna jambo moja ungetakiwa ulifanye lingekuwa lipi?
Mimi nafikiri tungewekeza kwenye elimu sana za watu wetu ili tuwe na strong base ya watu ambao wanaweza kunegotiate kwenye mikataba ya kimataifa, lakini pia tujitahidi sana kutekeleza maamuzi ya mahakama na mashauri mbalimbali na mikataba mingi ambayo tunaingia, tuhakikishe ile ambayo ina maslahi kwa watu. Kama tunaona haitufai, hatuna haja ya kumfurahisha dona. Tukae tuangalie maslahi ya watu wetu na tuone kwamba tunachokubaliana ni kile ambacho tunakitekeleza ili mwisho wa siku watu wetu waweze kupata maendeleo. Hilo ndio jambo la msingi zaidi. Yes.
Mi niwashukuru kwa muda wenu na tunakubaliana kwamba mikataba ya kimataifa ni muhimu sana.
Asante sana.
Sisi kama nchi, kwa sababu tayari tumeshaingia kwenye mikataba tofauti tofauti, kwa maana agreement, treaties, contracts, declarations na accords na zote ambazo tumezitaja hapa. Kuna jambo ambalo nimelichukua kwamba ni muhimu sana tukaweka maslahi ya taifa mbele, lakini pia tuwe tuna uwazi na tuwe tuna watu sahihi ambao watawajibika, kwa maana ya uwajibikaji kwenye kuhakikisha kwamba kile ambacho tumekiingia na kukiridhia basi tunakitekeleza kikamilifu. Nafikiri tumekubaliana hapo. Sawa, mpaka wakati mwingine tena, nikushukuru wewe ambaye umekuwa nasi kuanzia mwanzo. Kuna mengi ambayo tumezungumza, lakini unasema mwisho wa kipindi kimoja ndio mwanzo wa kipindi kingine. Mimi naitwa Roman Shirima, hii ni Siasa Zetu ndani ya VAD.